Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemwambia Apostle Mwamposa, ukiondoka mimi sijaongea sitakuwa na amani. Maana wewe ni jicho langu. Huyu dadangu na ni mtu ambaye naye namkimbilia kwa mawazo, kwa kila kitu. Bella nimemjua muda kidogo, lakini sikuwahi kuwa naye karibu. Nimekuwa naye kuwa karibu kipindi hiki kupitia dadangu Christina. Posto amesema kitu kizuri sana. Unaweza kuwa maarufu sana kama hujainvest, wewe sio maarufu. Watu watakuchukulia umaarufu wako kutokana uliweka nini, ulihifadhi nini, nini kinachokujifanya ujimwambafai. Yaani wewe kuwa hata wale maposto wa Ulaya, wachungaji wa Ulaya, waimba injili wa Ulaya ni matajiri. Usiangalie watu wanasema nini, angalia wewe unafanya nini ili mradi umkosei Mungu. Huuzi madawa ya kulevya, huuzi bangi, utoleshi watoto nje, wewe si unaita wahamiaji. Wewe unataja neno la Mungu, anatoa, anaweka, unakuza injili. Never give up. Invest. Invest. Maisha yetu ya kuwa maarufu ni machache mno. Na kati Bella leo anaimba, kuna Bella mwingine amezaliwa Muhimbili. Ana uwezo wa kuimba kuzidi Bella. Na anavyokuja anakuja kivingine kuzidi Bella. Na akija atamzidi Bella kwa muonekano, shepu, mpaka uimbaji. Umeinvest nini? Mungu ampokee mtu maskini. Never. Sijawahi kuona mchungaji anasema Mungu anampokea mtu maskini. Mungu anapenda watu waliofanikiwa, kwa hiyo anawaita kwa urahisi. Anakuita kwa urahisi. Mtu maskini, kazi ya sisi maskini ni kuchonganisha watu. Kazi ya sisi maskini ni sio kuunganisha watu. Hakuna maskini anamuunganisha mtu. Mtajie maskini anayemuunganisha mtu. Kazi ya sisi maskini ni kupeleka umbea. Kuwa machawa tu. Ndio kazi ya maskini. Kazi ya maskini ni kulalamika. Yule Mwamposa anapata hela kirahisi sana. Mbona wewe hujawa yeye? Mwamposa hafai, sijui Bella, Bella. Ile ni sauti tu, cha sauti kama Muhidini Gurumo. Mbona huyu wewe? Ndio kazi ya maskini. Muda mwingine muepuke maskini ili uwe na faraja. Na ndio maana kazi ya tajiri kumkaribisha maskini kupata taarifa. Ukiona tajiri ana urafiki na maskini ni taarifa, hakuna kingine. Na anamzoesha kumpa kidogo ili apate nini? Taarifa. Kwa hiyo anampimia hata kiwango cha fedha. Na maskini akiwa rafiki na tajiri kazi yake ni kujiongeresha. Unajua bwana, mke wangu bwana anajifungua kwa tabu, lakini tutavumilia ili apate riziki. Kwa hiyo anajidhalilisha kwa kipindi kilichopo ili apate nini? Riziki. Bella hajataka kuwa maskini. Bella amemwambia Mungu, umenipa kipaji, nipe na thamani ya utu. Umenipa kipaji, niongoze nithaminike. Hata siku kipaji kikiisha niwe na kitu cha kujivunia. Ndio hii sound. Bella, uwe mfano wa kuigwa. Mimi nimekupenda tu ghafla, sio kivingine, lakini kwa hili una uwezo. Mimi huwa nawaambia hata wasanii wangu, huwa nawaambia chukia umaskini. Ukiwa maarufu hakikisha unatekeleza ilani ya kuwa tajiri. Ilani ya kuwa tajiri ni wewe. Hakuna mtu atakwambia wewe utakuwa tajiri. Hamna rafiki anayependa wewe uwe tajiri. Ni wewe, maamuzi yako, halmashauri yako ya kichwa ndio itafanya maamuzi ya wewe kuwa tajiri. Kwa hiyo Bella, umefanya halmashauri ambayo Mungu anakubariki. Na mimi nataka nikwambie, hii sound utatusaidia na sisi wengine. Na mimi na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao tutachukua. Mimi sijafanikiwa kuwa na sound, lakini ili nifanikiwe kuwa na sound lazima ni kukodi wewe, ili niwe na maumivu ya kukodi. Kwa nini na kodi? Unajua maumivu ya kukodi, kwa nini na kodi? Kwani sina kipato cha, nitaweka ndondo ndondo, sio chururu, nitanunua ya kwangu, lakini kwanza lazima nikodi kwa Bella.
Na ili tusaidiane, tuwezeshane, lazima tukubaliane kuwezeshana. Kwa dadangu, mimi nisingeongea maneno mengi. Umeniambia swala la kula, nimetii. Umesema kuna swala la kula, kuna swala natii. Lakini nimalizie kwa kuambia kuwa mchungaji, kuwa mwinjilisti, sijui kuwa nini, sitokuwa na mafanikio. Mna tabia ya kuonekana eti nikiwa na kitu fulani waumini watanionaje? Waumini watakuona tu, ndio ishakuwa. Ni Mungu. Kwani Mungu hakuwapa wale waumini? Mungu anawaangalia wale waumini, anasema huyu hastahili huyu. Kama anapika maandazi tu na akukopi. Unajua unapika maandazi na umkopi mtu. Leta hela yangu hapa. Mungu hataki hiyo kitu. Mungu anapenda kukaa sehemu yenye tumaini. Mungu anapenda kukaa sehemu yenye furaha. Leo nilikuwa namwambia post, ugonjwa wa moyo hakuna, Mungu hajawahi kusema kuna ugonjwa wa moyo hapa duniani. Tunabeba madukuduku ya watu yanatengeneza moyo. Tunabeba mafanikio ya watu. Shushu. Kwa nini shushu? Unabeba ile ndio inatengeneza nini? Moyo. Epukana na hiyo kitu. Mimi katika Mtanzania, mi umri wangu mkubwa kidogo, mi ndo naongoza kwa kutukanwa nchi. Nyie wote mtukana. Na kihelehele, na ninatukana kweli kweli. Lakini katika kitu ambacho sina ni kumfikiria mafanikio ya binadamu mwenzangu. Kuna kitu kinaitwa muda ukifika. Nyie wote nendeni na kitu kinaitwa muda ukifika. Muda ukifika hakuna binadamu anaweza kuzuia. Samia kila siku anateua ma DC. Hadi huyu alishawahi kuniuliza, mbona wewe uteuliwi? Muda hujafika. Mimi sio muda wangu, mimi muda wangu ni kulopoka lopoka tu, maisha naenda. Muda hujafika. Ukiwa na subira ya muda, kila jambo utaliona heri. Na ukiwa na muda wa fikra, utafikiria nani amekuwa tajiri. Ukiwa na muda wa fikra, utafikiria kwamba Mungu umempa huyu, basi nisababishe niwe rafiki naye ili nijue kuna kitu gani kwake. Na bahati mbaya nchi yetu haina marafiki wema sana. Marafiki tuliokuwa nao sasa hivi, bomu la nyuklia zamani lilikuwa linaua watu. Nyuklia sasa hivi ni binadamu. Binadamu amekuwa nyuklia. Na hata haya tuliyofanya Bella, na kumalizia kwa kusema, unaweza kuwa umezindua hichi kitu, usizani umeongeza marafiki, umeongeza maadui wengi sana. Na maadui wengi hao wanakuja kwa sababu, kwa nini Bella na wengine waimbaji wenzako? Tangulize Mungu mbele, alafu mwambie Mungu, nataka niwaonyeshe zaidi yao, na usiwanyanyapae. Hata ukisikia mtu fulani hakupendi, mpende, ili siku moja aje atubu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Mimi niko pamoja na nyinyi, sina shida na nyinyi. Na mimi ni mwinjilisti, siku moja nitakuja kuimba hapo. Huyu Mganda ana matatizo, lakini rafiki yangu, utamfanyaje sasa? Ndio ndugu yako, ni Mganda, rafiki wa Museveni. Unakataa kuwa na rafiki wa rais? Ndugu yako nampenda. Mwingine katuko, mwingine hapa kaja posto hapa, mimi nimeogopa. Wewe Bella umefanya nini? Mwingine hapa eti anatupa mahubiri Kireno. It is very important. Asante sana.